Kwa majina naitwa Abu Muro, ni mdau wa michezo kutoka hapa Dodoma na pia ni mchambuzi wa masuala ya kimichezo. Of course kwa minajibu wa swali lako, kwangu inanipa wakati mgumu zaidi kuweza kusema directly kwamba uongozi uweze kuachana na kocha ama uongozi uweze kubaki na kocha, kwa sababu hatupo kwenye engo ya kimanagement ya kiuongozi. Light kama tungeweza kukaa na kuzungumza kwamba uongozi leo uachane na kocha, je, lazima tuangalie targets ya timu ilikuwa kwenye eneo gani, na kama timu ikiamua tena kubaki na kocha lazima tuangalie targets yao kwa kumalizia msimu ipo kwenye eneo gani. Kwa hiyo nyakati ambayo ni ngumu sana leo tuweze kukaa na kusema timu ibaki na kocha ama iweze kuondoka na kocha. Wao viongozi ndio ambao wanaweza kukaa na kuangalia malengo yao mpaka nyakati hii yamefikiaje, naweza kufanya decision ama ya kumuondoa mwalimu ama ya kumbakisha kwenye timu.
Na tukiangalia mashabiki wamepiga kelele sana. Tunaona timu mara nyingi imekuwa Dodoma ndio haipati matokeo, sare, lakini unafikiri kwa nini ule mchezo ndio ulikuwa sababu ya wao kuweza kupiga kelele?
Matokeo ya hapa karibuni kwenye uwanja ya Jamhuri of course hayakuwa ni matokeo mazuri, kwa maana ya tukijaribu kuvuta taswira katika michezo mitano, kwa maana ya michezo ya nyumbani ya karibuni, sare 4 na kuweza kupoteza mchezo mmoja. Of course sio matokeo mazuri sana kwa timu ambayo ipo nyumbani, lakini pia lazima tuangalie na hao washindani wake wakoje kwenye michezo yao ya nyumbani. Lazima tutafute michezo ya timu kama Kagera nyumbani kwake ikoje, Geita, Mbeya Kwanza, Mbeya City na zenyewe nazo zikoje kwenye ligi ya msimu huu. Ligi actually imekuwa ni ngumu, hakuna mtu ambaye anasema hapa ni nyumbani, hapa ni away. Kwa hiyo kila mtu anajaribu kupata matokeo kwenye viwanja tofauti kwa dhumuni la kupata ile standard ambayo amekuwa nayo kwenye msimu huu ama kumiti target yake ya msimu. Kwa kwangu, kwa minajibu ya matokeo ambayo amejaribu kuyapata hayakuwa ni mazuri, lakini lazima tuangalie ubora wa timu nyingine, je zikoje zaidi ambazo zinakuja na kupata matokeo ukiwa hapa nyumbani wa uwanja wa nyumbani wa Dodoma Jiji. Kwa kwangu ni issue ambayo ugumu wa ligi ndio umepelekea kila kitu kimekuwa katika nyakati hii.
Na tukizungumzia sasa, Dodoma ni moja ya uwanja ambao wenye taa katika ligi kuu Tanzania Bara. Na kumekuwa kuna tetesi kwamba labda inawezekana kutokana na Dodoma Jiji sasa hivi kucheza usiku, hawajazoea mazingira ya kucheza usiku. Kwa upande wako unafikiri inaweza kuwa sababu?
Kwangu sidhani kama sababu ya kimsingi sana inaweza ikawa ni taa. Kama unakumbuka mchezo wa kwanza na ndio mchezo wa mwisho kupata matokeo mpaka leo, Oktoba 24 mwaka 2021 dhidi ya Tanzania Prison magoli 2-1. Tena timu ikifungwa goli la mapema zaidi kama nitakosea dakika ya 10, lakini wakaja kusawazisha na goli la mwisho likifungwa na Emmanuel Martin. Game ile tulipata matokeo ya Dodoma Jiji walipata matokeo ya ushindi wa goli 2-1. Walicheza usiku, lakini training session yao ilifanyika majira ya mchana, muda mwingine na asubuhi. Ujue game si kulingana na muda. Kama ukiangalia facts nyingi zaidi, nazungumza mwalimu kutrain na timu katika mazingira yote ambayo mnacheza kwenye ligi. Sasa tujaribu kuangalia timu ina train katika nyakati gani, na hata hizo timu nyingine ambazo zinapata ushindi nazo katika mazingira usiku zina train muda gani. Nakupa mfano mdogo, Simba na Yanga hazina viwanja vyao na zina train katika mazingira ambayo ni ya mwanga, kwa maana majira ya asubuhi ama majira ya jioni, muda mwingine mpaka mchana kwa train na wao. Lakini mechi zao nyingi wakicheza nyumbani wanacheza majira ya saa 1 usiku, lakini wanapata matokeo ya ushindi wa alama 3. Na hata Azam ambao wenye uwanja wao pia hawatraini mara kwa mara kwenye mazingira ya usiku, wanatraini pia mchana, asubuhi ama jioni. Ni mara chache sana wanakwenda kutraini katika uwanja wao wa kuchezea mechi, na wao pia wanapata matokeo kwenye muda wa usiku. Kwa kwangu mimi sidhani ambao wanakuja kupata matokeo hapa Jamhuri na wao wanatraini usiku. Kama wao wanatraini asubuhi, wanatraini mchana, ni sasa na Dodoma Jiji. Kwa kwangu sidhani kama kuna issue ya kimsingi sana ya kwenye muda tuweze kukaa na kujadili kwamba timu haifanyi vizuri. Timu tuangalie inatengeneza nafasi ama haitengenezi nafasi, inafungwa katika mazingira gani, opening play ama set pieces. Huko kote ndio tuje tuangalie position ya timu ya kuchezea mpira, ball position ikoje, kwa maana umiliki wa mchezo kwa wao, wageni wakoje, ukabaji wa timu ukoje, je, eneo la goalkeeping likoje. Huko kote lazima tuangalie nyakati ya timu inavyocheza kabla ya kwenda kwenye issue ya taa. Kwa kwangu sidhani kama taa ni chanzo cha kimsingi zaidi cha kwenda kukaa na kujadili kwamba timu ipate matokeo kwa sababu ya taa, bali tuangalie ubora wa timu nyingine na tuzipe sifa nazo hizo timu nyingine, kwa sababu zinakuja zina train katika mazingira hayo hayo ambayo Dodoma Jiji na train, na hayo hayo mazingira ambayo timu zetu zote ambazo ukizitoa hizi timu kongwe na kubwa, kwa maana kongwe kwa maana ya kongwe na kubwa, Yanga na Simba, ukimtoa mkubwa ambaye ni Azam, lakini nyingine zote zilizobakia takriban timu 13 zina train katika mazingira ambayo ni sawa. Kwa nini zenyewe Zinakuja kupata matokeo hapa na Dodoma Jiji anakosa. Hapo ndiko ambako tukae na kuangalia na sio issue ya taa.
Na labda tuzungumze, unafikiri kutokana na hizi kelele za mashabiki inaweza kawa wakati mwingine ndio changamoto inayosababisha timu hizi ziwe zina mvurugiko na ikaathiri moja kwa moja mpaka matokeo ndani ya uwanja?
Washabiki wetu wanapenda cha kwanza timu kabla ya kupenda mpira. Kwa hiyo endapo mtu akipenda timu, kile ambacho kinachotokea kwenye timu atakipenda sana, sio kupenda mpira. Ukiupenda mpira utajua matokeo ya kimsingi kwa maana ya ushindi, kufungwa ama kutoka sare. Kwa hiyo kwangu kwenye hilo eneo pia ni sehemu ambayo inakwenda kusababisha matokeo yote haya ya nje yanakuja kuwa ni makubwa na magumu sana. Kwa hiyo kwangu kama washabiki wa kwanza wakijaribu kupenda mpira na sio kupenda timu itasaidia zaidi kuliko kufanya hiki ambacho kinachoendelea. Mshabiki atakaa, jukumu lake ni kushangilia na kuzomea, kushangilia kwenye ushindi na kuzomea ambako amefungwa. Lakini viongozi wakikaa chini na kuangalia ajenda zao ambazo wameziweka kwa msimu huu, malengo yao ni nini, sioni kama kelele za mashabiki zinakwenda kufanya influence aina yoyote kwenye decision ya uongozi.
Unaiona wapi Dodoma Jiji katika msimu huu hapa kuanzia sasa hivi na mpaka mwishoni mwa msimu?
Kwa kuiona ni kufanya vizuri, kwa maana nafasi iliyokuwepo si nafasi mbaya, kwa maana ya katikati ya ligi alama zilizokuwa nazo na alama 17 zimesimama pale pale. Kwa kwangu sione kama ni eneo ambalo ni baya sana kulingana na timu nyingine ambazo zipo. Kuna watu wapo chini ya ligi, timu nafasi ya 16 lakini haina pressure. Wai timu ambayo ipo katikati ya ligi inakuwa na pressure kiasi hiko. Ufinyu wa alama ukoje? Nadhani ukimtoa Yanga, Simba, Mbeya City na Azam, zilizobakia zote kwa maana timu 11, 12 zina alama 10 na kwa maana yake kuwa 10 na hii inawezekana ukishinda game zako mbili una shoot kutoka nafasi uliokuwepo kwenda nafasi nyingine. Na yule ambaye mwana tofauti wa alama moja anaweza akashinda. Leo ukimwangalia nafasi mtu wa 10 wa mtu wa sita na mtu wa mwisho mwa ligi, utofauti wao ni alama 6 mpaka 7. Kwa maana yake alama 6 ni mechi mbili, akishinda kashuti. Kwa kwangu ni nafasi ambayo ni kukaa chini, kutulia na kwenda kumaliza ligi katika hali nzuri. Ujue Tanzania timu inayopanda inawezekana ikafanya vizuri msimu wa kwanza ikawa ni surprise timu. Msimu wa pili kutengeneza ule mwendelezo bora na inakuwa ni changamoto. Na hapo mwendelezo bora haianzii kwa wachezaji na benchi la ufundi. Tuangalie kuanzia management kule top management ambao wao wanatengeneza sera za timu, wanafanyaje kuja kuzitekeleza chini, kwa maana benchi la ufundi, alafu then ziende kwa wachezaji.
Huoni kama Dodoma Jiji wanajiona ni wakubwa,
Kwa maana ukubwa upi ambao wamekuwa nao?
kwa maana kwamba kujilinganisha na vilabu vikubwa kama Yanga na Simba na Azam, na ndio maana hii inasababisha?
Inawezekana ikawa kwenye taswira za mashabiki, lakini kwa viongozi sioni, kwa sababu bado ni wachanga kwangu. Najaribu kuwaona licha ya kuwa wachezaji ambao ni wazoefu, benchi la ufundi ambao lina walimu wazoefu, wamecheza timu kubwa, kwa maana Makata ishakudakia Yanga, timu kubwa nchini Tanzania. Wachezaji wengine ni wazoefu, wacheza muda mrefu sana, sioni juniors kwenye ligi. Kwa kwangu bado siwezi kusema huo ukubwa ambao wamekuwa nao. Wakibaki kwenye mashabiki wakibaki kwenye minajimu ya kwamba rekodi za mwaka jana, mapato na kuingiza mashabiki wengi zimewafanya kuwa ni wakubwa na kuvimba kichwa, kwangu itakuwa ni too wrong zaidi kwa mashabiki. Lakini kwa viongozi sidhani kama hilo eneo wamekaa na kusema na kujinasibu kwamba sisi kwa kulingana na rekodi za mwaka jana sisi tumeshakuwa wakubwa.